Ndugu zangu, nitumie fursa hii kueleza kwamba hivi karibuni mimi nilikwenda Kenya na nilikwenda katika hospitali ya Nairobi Hospital ambako amelazwa Rais wa Chama cha Wanasheria Tanzania Mheshimiwa Tundu Lissu, baada ya kuwa alishambuliwa hapa kwetu Tanzania, mashambulizi makubwa yaliyokaribia kutoa roho yake na ambayo yamemletea athari kubwa. Kwa hivyo nilikwenda katika ile hospitali kumtembelea. Madhumuni yangu yalikuwa ni mambo kama manne hivi. Kwanza ilikuwa ni kumjulia hali, kujua hali yake anapoendelea. Lakini pili ilikuwa ni kumwombea dua na kumpa matumaini ya zile harakati zake za umma. Lakini tatu ilikuwa vile vile ni kumjengea matumaini ya afya yake. Kwanza ilikuwa ni kumjengea matumaini ya afya, nikamwombea dua. Na pili ilikuwa ni kumjengea matumaini kuhusiana na zile harakati zake za umma ambazo amekuwa akizifanya. Lakini vile vile nne, nilikuwa nimekwenda kujenga mazingira mapana yanayotosha kuniwezesha kulizungumza jambo hili, kwa sababu kuona kunakuwa kuna athari kubwa. Kama unaweza ukaliona jambo katika ule uhalisia, unakuwa katika nafasi nzuri zaidi ya kulizungumza jambo hilo. Katika kipengele cha tatu, tulipokuwa tunapeana au tunabadilishana fikra pale hospitali na ye mgonjwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa upande wangu niliguswa na hisia kubwa. Nilipata hisia kubwa kwa sababu badala ya mimi kumpa matumaini, yeye ndio alinipa matumaini makubwa juu ya kazi hizi za kutetea au kukomboa umma. Alinieleza kwamba matarajio yake ni kwamba hivi karibuni atarudi katika jukwaa, na alinieleza kwamba ataanzia pale atakapoukuta ule moto wa harakati za ukombozi ulipofika. Lakini pia alinieleza kazi ya kuwajenga watu au kujenga umma ambayo amekuwa akifanya pamoja na kwamba yuko pale kitandani. Na mwisho alihimiza sana mshikamano na alionyesha kwamba ana matumaini makubwa na uwepo wa baadhi ya watu kama sisi kwenye jamii, pamoja na kwamba mmoja wa aina ya watu hao ni yeye, kwamba pamoja na kuondoka kwake, lakini ana matumaini makubwa kwamba harakati za kutetea haki za umma, kupeleka nchi katika mwelekeo sahihi zitaendelea. Ndugu zangu, nitumie fursa hii kuhamasisha umoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba sauti ya wananchi ina nguvu na sauti ya wananchi inaweza kurekebisha mwenendo wa taasisi muhimu kama vile serikali. Tuseme, tuieleze serikali ukweli, tuisahihishe serikali, mashekh waseme, maaskofu waseme, mapadri waseme, watu wa vyuo vikuu wazungumze, hata viongozi wazuri waliomo katika Chama cha Mapinduzi nao vile vile waseme kuiambia ukweli serikali. Jamii izungumze hisia zao, isikubali Kunyamazishwa. Jamii izungumze katika vikao vyao vya kahawa, izungumze katika mikusanyiko ya harusi, katika mazishi, katika daladala, katika vituo vya gari moshi, sokoni, hospitali, kila mahala tupaze sauti. Na uhakika kwamba ikiwa kada nilizozitaja hapa nyuma kidogo zitashikamana, kada ya viongozi wa dini, kada ya wasomi, kada ya wanasiasa wenye dhamira ya kweli ya kuwatumikia wananchi na wanajamii, ikiwa tutashikamana tukatengeneza sauti ya pamoja, tutajenga uwezo mkubwa sana wa kurudisha serikali katika reli kwa maslahi ya taifa letu. Ndio hali jinsi ilivyo. Lakini tunafanyaje sasa? Njia mojawapo ni kuwaeleza watu wajibu wao, watekeleze wajibu wao. Viongozi wa dini wanatakiwa wazungumze, waseme, kwa sababu nyuma tumeona wanasema na tukaona kauli zao zilikuwa zinasaidia kuleta marekebisho. Tumeshuhudia miaka ya nyuma hapa matamko mbalimbali yakitoka, barua za kichungaji, matamko ya viongozi wa dini, masheikh walikuwa wanasema na ilikuwa inasaidia kuweza kufanya marekebisho kwenye mamlaka muhimu. Lakini ikifika mahala kwamba wao wananyamaza kimya au wametiwa kwa pani ya mfukoni, ina maana hiyo jamii inakwenda kwenye kuangamia kabisa, kwa sababu viongozi ndio kichwa cha umma. Kwa hivyo hii ni fursa ambayo mimi naitumia kama mmoja wa viongozi kuwakumbusha viongozi wenzangu wa dini wazungumze na wazungumze kweli, kwa sababu ndio mafundisho yenyewe ya dini jinsi yanavyosema, kwa maslahi ya umma. Wao wanatakiwa watumikie umma na sio kuwatumikia watu wachache.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.